Kata jina lako, tuambie nini umuhimu wa daladala na kwa wananchi ambao wanapanda hapa daladala Michenzani, kama unavyoona harakati zinavyokwenda sasa hivi.
Kutokana na harakati zinazokwenda sasa hivi, umuhimu wa daladala yani ni kwa makonda na madereva, shona, kwa umuhimu umeongezeka zaidi kutokana kulingana na zamani, sababu zamani kipato walichokuwa wakiingiza tofauti na sasa hivi, kwa sababu zamani ilikuwa wanafanya biashara zao za kuendesha gari daladala, yani kuanzia asubuhi mpaka saa 4 saa 5, lakini sasa hivi makonda wingi au madereva wingi mwisho saa 12, kwa sababu kipato kilichoongezeka ni kikubwa kulingana na zamani.
Ndio. Ndio. Daladala.
Shaona? Sasa hivi umuhimu wao umeongezeka zaidi na pesa wanaingiza zaidi kuliko zamani.
Je, nauli unaionaje kwamba 500 unahisi kwamba inawakidhi wale ambao maisha yalikuwa chini kabisa?
Kulingana na nauli ilivyo haikizi hali, kwa sababu hali imekuwa ngumu zaidi kutokana na zamani, kwa sababu kuongezeka ile shilingi 100 ni sawa na kuongeza kama milioni 1
Ndio. Kwa watu wa Zanzibar ambao maisha chini.
kwa watu walio kiwango cha chini, kwa sababu ile shilingi 100 haiwezi, 10,000 haiwezi kukamilika kama ikosoreka shilingi 100. Unaona? Sasa ni hali kutokana na hali ya sasa hivi, na sasa hivi pesa imekuwa ngumu sana kutokana na zamani. Unaona? Sasa hivi changamoto imekuwa kubwa sana kwa pesa ilivyo ghali, ilivyo tabu.
Kwa tabu.
Sasa ni changamoto ambayo ina kwa watu wenye kipato cha chini kinatia kikwazo sana.
Na faida ya daladala kama unavyoona, ina faida gani manake daladala kwa unavyoiona kwa wananchi ambao wako sasa hivi mida ya usiku sasa hivi wanarudi, wewe unaonaje?
Faida ni nzuri daladala kwa sababu inawafanya watu kufika safari zao, sawa.
Ndio.
Lakini sasa kwa hali ilivyo inaonekana kama idadi ya watu wingi sana kuliko daladala, sawa.
Ndio.
Yaani watu wengi sometime inafika watu mpaka wanagombania daladala kutokana na wachache wa daladala uliopo.
Ndio.
Alafu kutokana na hali iliyopo makonda wanavyokuwa na changamoto zao, yani wanafanya abiria wajihisi ovyo kweli, kwa sababu inakuta mtu anakaa anasubiria gari, alafu mtu kona anamwambia gari haendi.
Ndio. Ndio.
Unaona? Sasa mtu izekuwa daladala zipo kwa wingi, lakini akaona daladala zipo kidogo, kwa sababu makonda wanavyofanya wanafanya wananchi wajihisi ovyo, kwa sababu wanastopisha ile hali ya kuchukua abiria kwa wingi.
Kwa wingi.
Sasa inakuwa changamoto kubwa kwa wananchi.
Okay, na swali la mwisho nitakuuliza, unaonaje kutiwa kwa Michenzani hapa, kama unaona iko ni sahihi ama unaona hapa ni sehemu maalum ambayo kwa kweli inaweza ikawapa faida wananchi kupata usafiri kwa urahisi kwa hapa Michenzani, wewe unaionaje?
Kutokana na hali ilivyo hapa Michenzani, kituo kipo sahihi kwa sababu kipo central.
Ndio.
Kutokana na watu mpirika zao wanazokwenda na kurudi, anayetokea huku, anayetokea huku, anayetokea huku, anayetokea huku, wote wanakuja kukutana hapa Michenzani.
Ndio. Michenzani.
Sababu kituo mimi nakiona kipo sahihi, sijui kwa watu wengine ushauri wao upo vipi.
Uko vipi? Ndio.
Lakini kwa mimi naona kituo kipo sahihi, kipo central, kwa sababu kulingana na ile harakati za watu zinavyokwenda, alafu na ile mipirika zao na safari zao, basi mimi naona hapa kituo kipo sahihi, ala hamna nini yote.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sijui nini changamoto za wengine wanavyoangalia kituo kitakapokaa, lakini hapa kituo mimi nakiona kipo pazuri.
Wewe unaelekea wapi sasa hivi?
Mimi naelekea Daraja Bovu.
Unatafuta unaona da sasa hivi ikiwa ni saa 1:30 usiku, unaona kwamba umesubiri, naona umetulia hapa. Kwa nini unasubiri ukatulia sasa hivi?
Kutokana na idadi ya kubwa wanaokwenda Daraja Bovu, watu ni wengi sana. Sawa. Sasa kwa vile watu ni wengi, bora niache ile vurumai nitulie kwanza, nisubiri wapungue, ili baadaye na imani daladala zitakuwa za rahisi kuliko kupigana na watu ile vurugu vurugu. Naona bora niachane nalo, nisubirie mpaka vurugu liishe na nitafute daladala niende zangu.
Asante sana. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ismail Abdalla.
Asante sana Swahili Abdalla, unazungumza na Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Na kushukuru sana kwa ukarimu wako na kushirikiana nasi katika kipindi hichi ambacho tunaendeleza kwa watu manufaa na wananchi pamoja na nchi kwa jumla. Asante sana.
Asante nawe pia.
Asante.